E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mashujaa umetamatika salama katika dimba la Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma, huku Dar es Salaam Young Africa akichukua alama tatu muhimu mbele ya Mashujaa ambao walikuwa wa moto kwelikweli. Wamejitahidi kudhibiti mianya ambayo ilikuwa inatengenezwa na Dar es Salaam Young Africa, lakini makosa yamewaadhibu. Tumeshuhudia goli la Joseph Guede kipindi cha kwanza akifunga goli safi, pasi nzuri kutoka kwa Aziz Ki iliyomfikia Mudathir Yahya akampasia ndani ya box na Guede akamalizia kamba. Huu ni mwendelezo mzuri wa Joseph Guede katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Kwa wastani kila mechi Guede basi anatupia kamba, anafunga goli, hivyo amekuwa na muunganiko mzuri yeye na Stephane Aziz Ki, lakini pia na wachezaji wenzie pale mbele wamekuwa na muunganiko mzuri. Joseph Guede, ingizo jipya hili la Dar es Salaam Young Africa, ndio mwamba anatisha kwa sasa katika soka ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kasi alionayo hivi sasa, kasi ya kufunga akiwa anaisaidia Dar es Salaam Young Africa kwenye nyakati ngumu za kupata matokeo. Joseph Guede amekuwa na mwendelezo mzuri. Kumbukwe alisajiliwa katika dirisha dogo msimu huu, akisajiliwa hivyo anaendelea kuonesha kila ambacho yupo nacho. Ikumbukwe alianza vibaya katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na wengi wakasema huyu hawezi, ni mzito, ajui, lakini leo anadhihirisha umahiri wake, anaendelea kuwapa furaha wananchi, anaendelea kuwapa furaha wana Dar es Salaam Young Africa. Joseph Guede ingizo jipya, anaendelea kuhakikisha anafanya vizuri. Tumeona Dar es Salaam Young Africa wakicheza kwa kiwango cha juu licha ya mazingira, kwa maana ya mazingira ya uwanja, lakini pia ni mechi ya ugenini, hivyo wamecheza kwa tahadhari, lakini wamecheza kwa kiwango cha juu kabisa. Pale katikati Aucho, Dr. Khalid Aucho pale katikati kuhakikisha anadhibiti zile mianya ambazo zilitengenezwa na timu pinzani kwa maana ya Mashujaa. Adamu Adamu amedhibitiwa vilivyo, mabeki wakati Dickson Job, lakini pia Ibrahim Bacca wamepambana kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa katika lango la Dar es Salaam Young Africa. Tumeshuhudia Max Nzengeli akiendelea kuwaka, akiendelea kuwa wa moto kweli kweli, akiendelea kufanya kile ambacho amekuwa akielekezwa na mwalimu Miguel Angel Gamondi. Max Nzengeli katoka kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mechi kati ya Tabora United na Dar es Salaam Young Africa katika mchezo wa CRDB Federation Cup, hivyo karudi akiwa wa moto kwelikweli, na leo katika dimba la Lake Tanganyika kaonyesha kitu kikubwa, kitu alichonacho. Ukiachana na hayo yote, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally anamsifia Guede, anakwambia jamaa anajua kweli kweli, jamaa kaja akiwa wa moto kweli kweli, licha ya kumbeza kwa siku za nyuma, lakini ili huu ni usajili wa Dar es Salaam Young Africa, usajili wa dirisha dogo ambao umelipa, ukiachana na sajili nyingine za kina Shehani, lakini huyu Joseph Guede ni kweli ni Mayele mtupu, anamzidi hadi Mayele. Unaambiwa Guede amekuwa wa moto kweli kweli. Sasa hizi ukisikia Guede basi unachanganyikiwa. Ikumbukwe alifunga katika dabi ya Kariakoo bao safi, movement nzuri, pasi ikitoka kwa Khalid Aucho kafunga katika mchezo dhidi ya Tabora United pale Chamazi, na leo katupia kamba nyingine dhidi ya Mashujaa pale Kigoma. Hivyo Guede anazidi kuwa na muunganiko mzuri chini ya kocha Miguel Angel Gamondi. Ni Guede anaendelea kuonyesha kile alichonacho, anaendelea kuonyesha kile ambacho yupo nacho, ameuja nacho katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Muunganiko wa Aziz Ki na Guede unaanza kulipa. Tunaona wakipasiana pasi nzuri, wakiwa na muunganiko mzuri. Mikimbio ya Guede Aziz Ki anaielewa vizuri, lakini pia Aziz Ki mikimbio yake basi Guede anakuwa anasoma wapi akae, wapi ajiposition na apokee pasi kwenye mazingira yapi na kuweza kufunga kamba. Je, Guede atamaliza msimu huu akiwa na mabao mangapi? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.